Kweli.
Bana, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana. Nashukuru.
Mdalingwa ni mtu wa wapi?
Mdalingwa ni mtu wa Iringa. Mdalingwa ni muhehe mmoja kutoka Iringa hapo. Lakini yupo Makambako kwa sasa.
Makambako vipi, tuna mishe gani hivi? Tunajitafuta tafuta kwenye utafutaji wa kimaisha au harakati zipi zimetufanya tutoke Iringa tudondoke Makambako?
Ni shughuli ndio za kikazi ndio zimeweza kuniweka katika maeneo yale ya Makambako ambapo ndio naishi na familia. Lakini kikazi kabisa niko kwenye wilaya ya Wanging'ombe ambako ndio ninakofanya shughuli zangu za kipato.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo pale ndipo ambapo tunaendeleza harakati zetu za kimaisha pale Makambako.
Makambako, yeah.
Sawa. Mishe gani tunapiga?
Kwa maana ya official work. Mimi ni mwalimu.
Mwalimu.
Yes, ni mwalimu wa idara ya elimu sekondari. Nipo nafundisha shule ya sekondari Uhenga.
Okay. Bana bana.
Yeah.
Walimu na mziki vipi mzee wangu? Vinapanda?
Of course vinapanda. Na uzuri ni kwamba kipaji ni kitu kingine, alafu na professional nayo ni kitu kingine. Kwa hiyo ndio maana utakuta kwamba kuna mtu ni dereva lakini ana mashamba pia. Hiyo ipo yeah.
Okay. Okay. Safi. Kuna mwalimu mmoja hivi huwa naona na trend sana mitandaoni. Ticha moja hivi anapenda kufundisha huku anacheza hivi.
Cheza na watoto.
Na anacheza na watoto. Sijui ushawahi kumuona yule?
Nishai kuona ya.
Hivi ishawahi kutokea kwako kwa sababu ni teacher alafu tunaingia darasani. Ishawahi kutokea labda ukaona watoto wako na vibe fulani hivi na ukaingizia vibe zako za kimuziki humo humo?
Of course vibe ya kimuziki huwa inakuja siku ambazo zinakuwa zina matukio maalum, lakini watoto kama watoto kuna vitu ambavyo wewe unavisoma tu kutoka kwao. Unagundua watoto leo wamechoka, wamefanyaje, basi tuambia turukeruke, tuzunguke jengo, tukimbie, tufanye hivi. Madam tu warudishe ile mudi ambayo wewe unahitaji wakiwa nayo, unaweza ukawafundisha kitu na kikakaa kwenye akili yao.
Ila kuwaimbisha hujawahi.
Kwa hiyo kuna muda wa kuwachangamsha kidogo. Kuna nyimbo zao ambazo lazima ukiwaimbisha zinawajenga na pia wanarudia kwenye mudi ile ambayo wewe unaitaka.
Okay. Wanarudi kwenye mood ile ambayo bana bana.
Yeah. Nyimbo za shule zipo nyingi tu kwenye vitabu mle, tuna nyimbo zetu kabisa ambazo ya.
Okay. Nakumbuka mimi kwa sababu leo pia ni TBT.
Yeah.
Nakumbuka kipindi nasoma, licha kwamba mimi sasa hivi sifanyi muziki, lakini kulikuwa kuna zile labda unajikuta mnataka kuonyeshana umwamba namna ya kuandika mashairi ya wasanii mbalimbali. Mimi nakumbuka miongoni mwa ngoma ambazo nilikuwa naandika sana ni Samuel Kweli Sina Raha.
Sina raha.
Sasa unakuta umechora nini katikati pale ukiamini kwamba labda ikifika tena mtachana ile katikati pale palikuwa karatasi inatoka kiurahisi. Huku na huku umesahau. Umepeleka kwa teacher.
Anaikuta mwalimu.
Teacher naye katika huku na huku sijui mnakuwaga mnatafuta nini, baada ya kusahisha tu kwenye sehemu ambayo ni husika, amepita pita kaona mistari. Tulikuwa tunachezea bakora sana. Wewe ni mtu ambaye upo kwenye mziki.
Yeah.
Ukikuta yuko mwanafunzi wako vipi? Bakora zinamhusu?
Of course kwanza huwa anacheka na sio kwa maana huwa sizikuti. Tumeshazikuta sana. Tena anaweza kaona mwalimu mwingine tu sehemu nyingine akasema jamani, ona huyu naye amefanya hivi. Basi wewe ukiona unacheka, unaambia bwana, hawa ni ana kitu ndani yake. Unajua kuandika au vingine anakutana mitunga yeye, hata kukalili tu kitu ambacho amefanya mtu mwingine ni kipaji pia.
Yeah.
Kuna mwingine hawezi kabisa. Kwa hiyo wale watu kuna stage yao ya ukuaji. Kwa hiyo ukifika muda kuna vitu vingine ataviacha, kuna vitu vingine ataendelea navyo kulingana na uwezo wake yeye. Alafu na je amekazaniwa wapi? Kwa sababu kipaji pia utakapokikazania ndio huwa kinapata kuwa vizuri katika eneo lako.
Bana Mdalingwa, baadaye na mastori.
Naam.
Miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi huwa wanapenda ni kushare kitu ambacho labda kilimfanya msanii akafanya kazi ya muziki. Yani itakuwa ni bomba sasa hivi msikilizaji ambaye anakusikia akaifahamu kidogo historia ya Mdalingwa. Kwa nini aliamua kuingia kwenye muziki ikiwa tayari na kazi yake nyingine nzuri tu ni mwalimu wa sekondari, lakini bado na kwenye muziki huko anapiga.
Ujue muziki kama tulivyosema kwamba ni kipaji, na alafu Pia ni yani unakuwa una kitu fulani kutoka moyoni unakuwa unapenda ujue. Ndio maana kuna mtu mwingine anapenda sana kucheza mpira, anaweza akawa na kazi lakini akacheza mpira.
Yeah.
Sasa mimi kama mimi, tangu niko shule nilikuwa napenda kusikiliza watu wengine wanaimba, nasikiliza mashairi. Kuna watu ambao kweli akiimba unasema da, hivi na mimi ningekuwa nafanya kama huyu, alafu unakuta wewe labda hujafikia stage hiyo. Kwa hiyo pale unajikuta unakazania unaweza kufanya. Kwa hiyo mimi nilipenda kutokana na watu walivyokuwa wanafanya, alafu na mimi nikajaribu kufanya, nikaona kumbe nina sehemu ambayo naweza nikafanya. Na kikubwa ambacho mimi kilikuwa kinanipa nguvu ya kusema nifanye, kwa sababu nilikuwa najaribu sana kuandika mashairi. Nilikuwa najaribu kuandika. Kwa hiyo pindi inavyozidi kwenda, muda unavyozidi kwenda mbele, najikuta na mashairi kama yanataka kuleta maana fulani hivi, anajaribu kuleta maana. Na mashairi kwa kipindi hicho cha nyuma tulikuwa tunapenda sana kutumia lugha za kificho. Mtu anaweza ukamwimbia asielewe ulikuwa unamaanisha nini, lakini baadaye wewe ndio unaweza ukamtafsiria kwamba sasa hapa nilikuwa nataka kumaanisha hiki na hiki na hiki. Hapa nilikuwa nazungumza hivi, nazungumza hivi, nazungumzia na kile. Ni hivyo tu yani.
Okay.
Yeah.
Unakumbuka ni mwaka gani ambapo ulianza kufanya muziki rasmi?
Rasmi kabisa kuingia studio kurekodi ilikuwa ni mwaka 2009.
Kitambo.
Kitambo sana, lakini hizo nilikuwa na rekodi alafu CD na ficha chumbani kwangu, hasikilizi mtu yoyote. Yaani hakuna anayeweza kusikiliza CD yangu. Mimi nikishatoka kurekodi huko naificha, naenda na ficha sehemu.
Ulikuwa ujikubali?
Asa nilikuwa sijikubali. Kwanza nilikuwa si, unajua kipindi kile cha nyuma nyuma pia afu watu walikuwa wakiona mtu anaimba imba, kuna vitu vingi wanaweza wakakutafsiri. Alafu tulikuwa tuna rap, unajua ile kurap rap ilikuwa inakaa kama muuni fulani.
Ehe.
Ingawa sasa mimi napenda, lakini sasa naogopa tena kuonekana muuni. Kwa hiyo nikawa nachukua naenda na ficha. Kuna siku moja ambayo ilikuja kunifanya sasa niachie tu. Baadaye sana. Nimezificha muda mwingi, yani muda mwingi sana, zaidi ya miaka 7 hadi 8. Baadaye nilikuwa mimi nimetoka zangu mishemishi. Hapo nimeshaoa kabisa. Mke wangu sio kwa anafanya nini naye kwenye begi langu ambapo mimi naficha sana. Kaikuta CD kaenda kaweka kwenye deki. Kajikuta mimi najitambulisha naimba. Sasa mimi nimerudi sina, afu naye akazirudisha kaenda kaficha tena vile vile. Sasa mimi nimerudi naamini ule wimbo na ujua mimi tu kichwani mwangu. Nakuta yeye anauimba.
Bana bana.
Anauimba kwanza nikamwangalia.
Huyu vipi?
Alafu huyu vipi? Alafu sikusema kitu. Nikaenda ndani. Naona siku nzima amekazana na uimba tu. Mwisho wa siku ikabidi nimuulize, kwani wewe mwenzangu vipi huo wimbo umetoa wapi au umeusikia sehemu?
Ehe.
Akaniambia mimi kuna sehemu tu nausikiaga. Wapi nani ameimba? Yaani sasa mimi nikapata wazo kwamba labda au mimi nilivyoimba kuna mtu mwingine tena aliimba kama mimi. Ndio baadaye sasa ngoja nikusikilizishe. Ndio kwenda kwenye begi kanichukulia CD yangu kaniwekea. Nilichoka sana kwa kweli. Ila nilifurahi kwanza pale sasa nikasema ngoja tu niwe tu wazi. Kwa hiyo rasmi kabisa ambapo naanza kurekodi na kufanya at least hata watu wengine waweze kunijua ni 2019 ambapo ndo niliandika wimbo unaitwa Sawa.
Okay.
Say nice studio.
Mdalingwa, Donly, Donly.
Uda, mtoto ana nyama, mtoto ana supu supu, akitembea ni lawama, sombe akavaa vikuku. Anavokatika kama umemaluku, napendage ngoma ngumu, anapenda ngoma za Zuchu. Maisha nayoishi kama amekatia bima, hapendagi ubinafsi, namwombea uzima. Sasa au madingo navopita na hizo ndinga, lakini wakimgusa mtoto bado anavimba. Sasa nitamkosa vipi? Maana Mungu muumbaji kamumba mtoto mzuri, ameniumba na kipaji. Ukiwa na mimi una east na Kongo pea, mdogo mdogo mama, tufatane kama pea.
Kwenye joto baridi usiruhusu nishike nitetemeke. Sijafanya mazenge kawayo punda shukurani mateke. Yamenikorea mapenzi yako yamenikorea, sijielewi yamenikorea mapenzi yako yamenikorea, sijielewi ai wewe mwenzako sijielewi ai wewe aya
Nampenda yalivyo, je, na mambo ya hovyo. Ugomvi nipo likizo kwenye
Ye hanaga choyo na nakasola kaupole, sitaki kumuumiza ye, akumbuke ya kule nikaja kumliza ye.